Naam, kwingineko hofu na taharuki imetanda mjini Kitale huku magenge ya wahalifu yakiwakosesha amani wakazi. Mitaa ya Tuwani na Matisi imetekwa na magenge hayo yanayohusisha makundi ya vijana wenye umri wa kati ya miaka 13 na 30. Vijana hao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji kwa kutumia mapanga na rungu nyakati za jioni na kuwasababishia wafanyikazi na wafanyabiashara kufunga shughuli zao mapema. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Katika eneo la Tuwani, viungani mwa mji wa Kitale, maisha yamekuwa kama kutembea juu ya makaa yenye moto. Ingawa baadhi ya wenyeji huendelea na shughuli zao za kila siku, ukweli mchungu ni kwamba hawawezi kusalia nje jua linapozama. Magenge ya vijana wahalifu huibuka ghafla na kuzunguka mtaani huku wakiwapora wakazi kuanzia saa 12 jioni.
Hii vijana ni group ambayo wanajiita Bogi Mawe na wengine Ansi na Transformer, ambaye hii vijana wakifanya uhalifu wanatorokea nchi za jirani.
Wanakupiga panga, wanapiga watu. Sasa unahofia kukaa town, ukichelewa town unahofia, sasa unaenda nyumbani mapema.
Wakazi wanasema kuwa kwa mwezi mmoja sasa, maeneo ya Tuwani na Matisi yamekosa utulivu, wakazi wakiteswa, kujeruhiwa na wengine kupoteza mali yao. Wanaitaka idara ya polisi kuongeza doria hasa wakati wa jioni ili kurejesha amani.
Na game ya Liverpool na Arsenal. Wakati tumekaa tu tukaona vijana wametuvamia ndani ya video na mapanga, wakazima stima. Sasa hapo ilikuwa kila mtu mbie muokoe.
Nilikuwa nimefika hapa nikijua hapa niko nyumbani, kujua nini inaendelea. Bahati mbaya hivyo nilivamiwa na vijana hapa hivi, wakanipiga mapanga kwenye mgongo huku hivi, wakaniumiza.
Kamanda wa polisi eneo la Trans Nzoia Magharibi Eric Ngetich anasema zaidi ya washukiwa 170 walikamatwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita.
Jana pekee tumeweza kunasa vijana 64 ambayo tunaamini kwamba wamehusika na mambo ya uhalifu.
Kwa sasa wakazi wanaishi kwa hofu wakisubiri polisi kuchukua hatua thabiti za kurejesha usalama. Wakazi hawa sasa wanaitaka idara ya polisi kuongeza maafisa wa usalama ambao wanashikilia doria katika eneo hili hasa nyakati za jioni. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Tuwan, kaunti ya Trans Nzoia.